Karibu sana kwenye darasa hili. Kama ni mgeni katika chaneli hii, basi nakukumbusha kusubscribe katika chaneli hii, pia kukumbuka kulike katika video hii. Okay, leo nimekusudia kuongelea swala zima la peke la parachichi. Watu wengi wamekuwa wakitumia peke hili la parachichi kama dawa la vidonda vya tumbo pekee, lakini zipo faida nyingi au vipo vitu zaidi ambavyo unaweza ukachanganya na unga huu wa peke la parachichi, basi ikakusaidia kuboresha matibabu yako. Aidha kama unatibu vidonda vya tumbo au unatibu tatizo la matatizo ya moyo au unatibu tatizo la uvimbe. Kwa hiyo ukichanganya na hivi vitu, basi itaweza kukusaidia wewe kuboresha hayo matibabu yako. Kwenye swala zima la uandaaji wa unga huu, watu wengi wanaperform vizuri. Kwa haraka haraka unaweza ukaangalia video hii ambayo inaweza kukuelekeza wewe jinsi gani unaweza kuandaa unga wako huo wa peke la parachichi. Huku ukiendelea kuangalia process nzima ya uandaaji wa unga wa parachichi, basi ningependa nikupe faida ambazo zinapatikana katika unga huu wa peke la parachichi. Kitu cha kwanza, unga huu unasaidia kupambana na radiko huru mwilini, ambazo hizi husababisha madhara kwenye seli na pia huchangia magonjwa kama ya saratani au magonjwa ya moyo. Kwa hiyo unapotumia unga huu, basi unakuepusha wewe na hizi radiko huru ambazo zinakuwa hazina faida sana kwenye mwili wako. Okay. Faida nyingine ni kwamba inapunguza cholesterol. Hii kitu kile kila mtu anakifahamu. Inapunguza cholesterol mbaya. Hivyo unasaidia kuboresha afya yako unapotumia unga huu. Jambo jingine, linasaidia kuzuia ukuaji wa bakteria hatarishi. Jinsi unavyozidi kutumia unga huu wa parachichi kama majani ya chai au unaweza kuwa unatumia kawaida inakusaidia wewe kupunguza ukuaji wa bakteria hatarishi katika mwili wako. Pia unga huu unaweza ukautumia kama scrub. Wanawake wengi naona bado hawajatambua, lakini unga huu unaweza ukautumia vizuri kwa ukawa unafanya scrub kwenye uso wako, ukakusaidia wewe kutunza ngozi yako na ngozi yako ikawa yenye afya njema. Pia watafiti wanasema kwamba peke hili la parachichi lina virutubisho ambavyo vinaweza kusaidia wewe kupunguza uvimbe au kulinda seli za mwili. Kama nilivyokuambia mara kwanza, watu wengine wanatumia unga huu kwa ajili ya kutibu matatizo ya uvimbe na mambo mengine, lakini unga huu una faida nyingi sana pale unapokuwa umechanganya na vitu ambavyo naenda kukuelezea. Sasa unga huu unaweza ukachanganya na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, unaweza ukachanganya unga huu na unga wa mdalasini. Hii itaongeza ladha na pia itakuongezea wewe faida katika mwili wako au faida za kiafya. Pia unga huu unaweza ukachanganya na tangawizi. Tangawizi huwa inasaidia kuongeza uwezo wa kipekee wa kupambana na vichochezi. Kwa hiyo jinsi utakuwa kutumia unga huu na tangawizi, basi utakuwa unaongeza nguvu katika hayo matibabu yako. Pia kitu kingine ambacho unaweza kutumia ni asali. Unaweza kutumia mchanganyiko wa asali na unga huu, na itakusaidia wewe kwanza kupata ladha nzuri, na pia utapata faida nyingi kwenye afya yako. Hivi ndio vitu ambavyo unaweza ukavitumia kuchanganya na unga huu wa peke la parachichi, na hivyo kukusaidia wewe kuboresha matibabu yako ambayo unahangaika nayo. Okay, kwa wale ambao wanahitaji mapeke haya au unahitaji unga huu wa parachichi au wewe ni unapenda kutumia mafuta ya parachichi, mafuta ya parachichi yanapatikana, basi unaweza ukapiga simu namba ambazo zinapatikana kwenye description ya channel hii ni 0685 50 62 32. Hivyo vitu vyote vitatu ambavyo nimevitaja vinapatikana. Peke la parachichi linapatikana, unga wa parachichi unapatikana na mafuta pia ya parachichi yanapatikana kwa bei nzuri sana. Karibu sana.